Jipe moyo usiogope, Mungu anakujuwa. Ambia ujumbe ya pili, jipe moyo usiogope, Mungu anakujuwa. Hata kama alikia na stress za nyumbani, mwambie jipe moyo usiogope, Mungu anakujuwa. Hata ulikia na shida ya hata ulikia na hitaji ulikuwa unajiuliza hii hitaji itapataka jibu hii hitaji itajibiliwaka kwa asubuhi ya leo ninakuletea ujumbe kutoka Bwana wa majeshi ambaye anasema kwangu hakuna retare. Amen. Na anasema ya pili, aseme usiogope, ujipe moyo. Anafanya nini? Nakujua. Amen. Amina. Amina kubwa. Tunasoma hapa habari za tajiri moja, patron moja. Biblia inashuhudia kwamba ule patron alikuwa anahitaji watu ambaye watatumika ndani ya shamba lake, na wakati alihitaji watu ambao watatumika ndani ya shamba lake, alikabidhi aende aangalie wale wenye wanatafutaka kazi ili apate kuwaajiri. Saa 3 wakakutanana na wa saa 5, wakakutanana na wale wa saa 9, wakakutanana pia na wale wa saa 10. Lakini mwenye alianza saa 3 hana mchoko mwana na mwenye anakianza saa 5. Mwenye alianza saa 3 hana mchoko mwana na mwenye alikuya kuanza saa 10 seze. Biblia inashuhudia sema na kuko mwenye bale walikuwa kama disete magharibi, kunataka ingie bale nabo bakabapatie kazi. Ndivyo nataka kuambia nini pale? Kwa Mungu wetu hakukuwake retare. Bale wenye basha kuwa na kazi ya bien hawakuzaliwanaka na zile kazi. Kwa Mungu hakuwake retare. Bale wenye alipata ndoa za bien hakuzaliwanaka zile ndoa. Kwa Mungu hakukuwake retare. Bale wenye biko na nyumba za bien hawakuzaliwanaka na zile nyumba. Siko nasikia mtu mmoja ambaye yuko ananifuata. Wewe ambao umefika hapa uko na kata tamaa kusema ese vitakuwaka, eh? Acha nikwambia kwamba usiogope, ujipe moyo. Mungu anakujuwa. Mtu hajanisikia hapa. Mwenye hii ujumbe anisikia. Ingekuwa mwenye hii ujumbe iko hapa kabisa, kama alipokea kwa furaha, kama alipokea kwa shangwe na vigelegele, niko nakwambia.